Miaka 5 kutoka sasa kuna ugonjwa unaitwa fatty liver. Utakuwa mgonjwa mkubwa kama ilivyokuwa kisukari, kansa na mambo ya figo. Sawa. Ugonjwa utaitwa taasisi zake kama ilivyokuwa taasisi za magonjwa ya moyo. Ugonjwa is skyrocketing. Yaani unakuja kwa kasi sana na wengi hawajui kwa pombe inasababisha fatty liver peke yake. Lakini sio kweli. Kuna two types of fatty liver. Kuna alcoholic fatty liver na kuna non alcoholic fatty liver. Hiyo alcoholic fatty liver inasababishwa na unywaji wa pombe, spirit, beer, wine. Non alcoholic fatty liver inasababishwa na hivi vitu hapa. Hivi vyote vina fructose. Haviendi kwenye damu yako, vinakuwa metabolized kwenye ini lako, lina uwezo kuchukua gramu 100 tu za sukari. So kinachotokea una excess, kwa mfano labda unakula gramu 15 kila siku, tangu umezaliwa utakuwa umeniambia umekula gramu ngapi, ndio maana una kitumbo. Ini lako lishajaa. Kwa hiyo it means tayari una fatty liver, kitu ambacho haujakigundua kwa sababu ini lina tabia kujipambania. Yaani ukiona mpaka ini limeanza kulalamika, ujue umemess up vya kutosha. Ini ndio kiungo organ pekee inaweza kujirekebisha hata baada ya kuifanyia makosa. Soda, sema asali ni dawa. Of course, niambie asali ina vipi pressure? Niambie asali inatibu vipi arthritis? Okay? Kama tumekubaliana ni dawa, kwa nini umeifanya kuwa mbadala wa sukari? Kwa sababu kuna siku hizi watu hawaweki sukari. Utasikia, oh, mimi si sukari, lakini ndio kwenye chai naweka yangu asali. Mimi si sukari na mwaka, lakini ukimwangalia anatafuna babish. Okay? Yaani like hatujui sukari ni nini. Yeah, matunda pia ni sukari. Tena matunda ya GMO, yani it's bad. Okay? Inasababisha fatty liver. Kingine ni tende. Wengi wanasema okay, tende kwenye Qur'an alisema hivi, sijabisha. Okay, tende ni suna. Hatuwezi kula tende kila siku. Ameandika alikuwa anakula kila siku. Siamini hilo, okay? Lakini tende za zamani zilikuwa so fresh. Mimi nimeshakula tende mbichi ambazo hazijakaushwa. Hazina sukari kama hizi tende ambazo ni mbaya zaidi. Siku hizi tunaweka kwenye pakti kwamba tunakula muda wote kwa sababu tumeamini ni healthy. Hivi vitu ni dawa. Asali, matunda, tende, hivi vitu ni dawa. Kwa hivyo vinatakiwa viliwe kwa caution, yani hutaki kula mara kwa mara kwa sababu umejisikia. Okay? Kitu kingine ni juisi, same same. Ukiwa unakula embe moja unaweza ukashiba. Lakini ukihitaji juisi ya embe inatabidi ugawanye maembe matano mpaka sita ndio upate glasi moja. Umetoa fiber, unakunywa maji na sukari, wewe unaamini ni healthy. Kitu kingine ni keki, same issue. Kitu kingine ni pipi and babishi and ice cream. Nimeona watu wa miaka 20 wana fatty liver, miongo 10 tu, lakini ameshapata ugonjwa kwa sababu hivi vitu. Inapelekea excess uric acid. Watakwambia uric acid inasababishwa na nyama. Don't trust them. Okay? Watakwambia liver it's there. Okay, it's coming. Kama una kitambi, go check your fatty liver. Sikutishi, lakini kama una kitambi, go check your fatty liver. Obesity, haya, hii likishachoka kuhifadhi inaanza kusambaza sehemu nyingine. Like inapeleka kwenye fat cells, unakuwa unene unakuja hapo. Utapata insulin resistance which itachukua miaka 5 mpaka 7, okay, kupata kisukari. Then boom, kisukari na cancer is the same thing. Hapo umeharibu figo yako, sawa? Una pressure, sawa? Hivi vitu vyote kukuacha. Kwa hiyo unajikuta sasa mlolongo ni ule ule. Isukari tu. Ukiambiwa mnywe chumvi, mkiambiwa mfunge, unaambia no no no, chumvi inasababisha pressure. Lakini pressure, kidney stones zote zinaanzia huku kwenye fructose.